Shaffih Dauda, mchambuzi wa soka hapa nchini, ametoa kauli yake mara baada ya bilionea Mo Dewji kuthibitisha rasmi kuwa klabu ya Simba alinunua miaka 5 iliyopita na ndio kitu cha gharama kwake kukinunua. HTM News tunapewa nguvu na Saidi Aluminium ambao unaweza kuwatafuta kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Shaffih Dauda ametoa ujumbe gani? Yeye kupitia ukurasa wake ameandika hivi: Simba imeuzwa, mashabiki mnajua. Ameweka alama ya kuuliza na kuendelea kwa kuandika hivi: tafsiri nyepesi baada ya kusikia kauli ya mfanyabiashara Mo Dewji. Namba 1, Mo Dewji sio mwekezaji ndani ya klabu ya Simba kama ambavyo siku zote ilikuwa inafahamika, bali ni mmiliki wa Simba na ana miaka 5 sasa. Namba 2, Simba ambao mashabiki wanasubiri kukamilika kwa mchakato wa mabadiliko ili waishi kwenye asilimia 51 ya hisa, wanapaswa kujua tayari timu hiyo imeuzwa na ni mali ya mtu mwenye kuamua kubadilisha mfumo wa uendeshaji na yeye bila shinikizo la mtu yoyote kwa sababu anamiliki. Namba 3, kwa kuwa amenunua klabu ya Simba ambayo ilikuwa timu ya wanachama, maana yake wanachama hawana chao, ikiwapendeza wakubali kuwa chini ya tajiri, ili amenunua hadi hao wanachama mashabiki ambao nao sasa watakuwa mali ya tajiri. Kama umepitwa na kauli ya tajiri, Shaffih Dauda amebainisha hapa kupitia ukurasa wake akimnukuu Mo Dewji alichokizungumza. Mo Dewji alizungumza kwa kusema hivi: nadhani kitu cha gharama zaidi niliyowahi kununua ni klabu ya mpira inaitwa Simba, ina mashabiki milioni 35. Nilinunua hii klabu miaka 5 iliyopita, nimepoteza takriban dola za Marekani milioni 4, shilingi bilioni 10.2 kwa mwaka mmoja, na kwa miaka yote 5 nimepoteza dola za Marekani milioni 20 sawa na bilioni 50. Hii ilikuwa ni kauli ya Mo Dewji, lakini Shaffih Dauda anamaliza kwa kuandika hivi: NB, nani amemuuzia tajiri timu? Hili ndo swali analojiuliza Shaffih Dauda, na bila shaka na wewe pia unajiuliza hili swali, nani amemuuzia tajiri hii timu ya klabu ya Simba? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.